Kwa takriban miaka 6 sasa tunaishughulikia hii bustani ya kihistoria ya Migombani Botanic Garden, lakini lengo la kufanya hii zoezi letu la usafi siku ya leo kwanza ni kuweza kuadhimisha hii siku ya utalii duniani, ambapo kwa sisi hapa tumeamua kuja kufanyia usafi huu msufi mnene. Msufi huu ni msufi wa pili duniani kwa unene, lakini kwa Afrika ni msufi wa kwanza. Lakini vile vile unakadiriwa kuwa na zaidi ya miaka 180. Kwa hiyo tumeamua kuja kufanya huu usafi hapa ili kuweza kufukua yale mapango yake, lakini vile vile na kuweza kuzishawishi zile sekta husika zinazohusiana na mambo ya utalii waweze kuja, hasa Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale kuweza kuja hapa na kuweza kuingiza huu msufi kuwa ni moja kati ya kivutio cha mambo ya kale. Lakini vile vile tunawaomba wahusika mbalimbali hasa mambo ya utalii waweze kutusaidia katika kuzungushia japo uzio huu msufi, kwa sababu unafanyiwa hujuma kila siku, japo kwa sisi tunajitahidi katika kuulinda na kusafisha, lakini hujuma zile za watu wa mbalimbali wasiopenda maendeleo wanazifanya kama kuchoma moto pamoja na kutupia taka. Kwa hiyo tunaomba serikali kupitia taasisi husika zinazohusiana na mambo ya mazingira na utalii waweze kutusaidia kuja kutuwekea uzio.
Botanic Garden ni miongoni mwa vivutio vikubwa sana za Zanzibar katika utalii. Kwa hivyo ni siku ambayo imetali vizuri au imeungana vizuri na maadhimisho yetu. Huu msufi ambao tulikuwa nao hapa una takriban miaka 180. Ni kitu ambacho ni adimu lakini ni tunu kwa Zanzibar. Lakini tunachotakiwa sasa hivi, kwa sababu vijana wamejitokeza wao wenyewe kwa hiari yao, wamekuwa tayari wana uenzi. Sasa sisi kama serikali, kama wananchi, tuwaunge mkono vijana katika kuendeleza na kuweza kuhudumisha msufi, lakini na kutangaza iwe kama ni miongoni, kama tunasema kwamba Mheshimiwa Rais kwa kupitia ilani ya uchaguzi tunasema kwamba tunataka tuanzishe au tuzalishe ajira 300,000. Sasa ajira 300,000 kama huu msufi peke yake unaweza ukazalisha ajira zaidi ya tuseme 1,000. Unaweza ukazalisha kwa sababu kuna wale ambao tour guide wataleta hapa, kuna wale watu wa taxi wataleta wageni hapa, lakini kuna watu hapa hapa watafaidika katika kuleta biashara zao. Kwa hiyo tunaona kwamba hiyo ajira yenyewe, huu msufi mmoja tu hapa unaweza ukazalisha ajira nyingi sana. Kwa hiyo mimi niombe kwamba serikali kupitia sekta inayohusika utalii tuwaunge mkono vijana ili tuhakikishe kwamba tunaendeleza nchi yetu, tunaendeleza utalii wetu, lakini pia tunaleta ajira kwa vijana.
Msufi na kuutia katika ramani zao za mambo ya utalii, kwa sababu hili swala lipo kwa muda mrefu na watalii zamani walikuwa wanashuka kwa wingi hapa, lakini kutokana na sisi wenyewe kushindwa kuendeleza hili swala, wale watu wameanza kupotea. Hichi ni kivutio kimoja kati ya vivutio vikuu, kama wenzangu waliotangulia waliosema kwamba huu ni msufi ambao ni wa pili kwa duniani, lakini ni wa kwanza kwa Afrika. Sasa tunayo kila sababu ya kuhakikisha kwamba tuna uenzi, tunautunza na hatimaye sasa uweze kuwa ni kichocheo cha kuweza kuwasaidia vijana nyie ambao mko hapa, lakini na nchi kwa ujumla iweze kuneemeka katika matumizi ya mti kama huu ambayo ni neema ya Mwenyezi Mungu ambayo imetufikia hapa. Mimi kwa upande wangu kama meya wa jiji niseme tu kwamba sasa umefika wakati huu msufi tuutengenezee mazingira ya kuuzingira, ili hawa vijana ambao walikuwa wanaendelea kuutumia katika kukaa, kuchorachora na kufanya mambo mengine ambayo hayana maana washindwe sasa kufanya suala hilo, na hatimaye sasa msufi huu uweze kutumika kwa maslahi ya wananchi na nchi kwa ujumla. Ni imani yangu kwamba tutakapoamua tutaweza. Na mimi nitoe wito tu kwamba usafi hatusisitizi kwamba katika mbuyu huu tu. Suala la usafi ni la Zanzibar nzima, na kila mwananchi katika Zanzibar hii ana haki ya kuhakikisha kwamba anasafisha eneo ambalo yupo, ili nchi yetu iweze kunusurika na maradhi ya kila aina ambayo yanaendelea kutuathiri katika nchi zetu. Kila diwani anasimamia eneo lake linakuwa safi, majaa ambayo hayako rasmi ni yanaondoshwa, na yale maeneo ambayo watu wanakuwa wanachafua tuhakikishe kwamba kila mtu anamwajibisha mwenziwe katika suala la usafi. Kwa hiyo wale ambao watakuwa wanaendelea kufanya masuala ya uchafu katika maeneo yao wahakikishe kwamba sheria inakuja na faini zitakuwa zinalipwa papo kwa papo.
Historia ya botaniki hii Kipindi kama miaka 5 mpaka 10 nyuma ilikuwa katika hali mbaya sana. Watu walikuwa wakipita hapa wanapata shida, mazingira machafu, lakini baadaye Baraza la Manispaa kupitia na wananchi wetu na vijana hawa tulipokaa pamoja kutunza mazingira eneo hili hapa, sasa hivi imekuwa kivutio kikubwa sana. Hii yote imetokana na uelewa wa baadhi ya wananchi wetu waliozunguka ili eneo. Mimi kwa kifupi sana, kama ambavyo wenzangu walivyosema, utunzaji wa bustani hii sio huu msufi tu, lakini ni bustani nzima ya Botanic uwe endelevu. Leo ni siku ya utalii, na mara nyingi utalii unaendana na mazingira, utalii unaendana na utamaduni. Moja ya utamaduni wetu wa Zanzibari ni usafi na mazingira yaliyokuwa bora. Tunaamini kwamba kama ambavyo mkurugenzi alivyozungumza hapa, pindipo tutaendeleza bustani hii itazalisha ajira nyingi katika mazingira tofauti. Haya ni mambo ambayo ya msingi na ya endelevu. Suala la kuzungusha eneo hili linahitaji mashirikiano. Kama vijana wa eneo hili tu peke yetu katika utunzaji wa hili sio jambo la rahisi kiasi hicho kutokana na rasilimali tulokuwa nazo. Ila imani yangu kwa mashirikiano ya manispaa tulokuwa nayo, kwa mashirikiano ya baraza la jiji tulokuwa nalo, basi haya yote aliyozungumza mstahiki meya tutayasimamia kwa nguvu zetu zote ili kuhakikisha eneo hili linakuwa katika mazingira yaliyo bora. Lakini nitoe wito vile vile kwa kamisheni ya utalii isiwe inaangalia maeneo ya historia ya Bihole, historia ya Stone Town Conservation, lakini na historia katika bustani zetu ambazo hivi sasa hivi katika bustani ambazo zinahitajika sasa hivi ambazo ziko katika mazingira mazuri. Moja bustani hii ukiacha ya Forodhani Park ambao wageni wengi wanakwenda. Anayekuja hapa jioni sasa hivi anastarehe sana, yule mwenye shughuli yake, yule mwenye harusi yake, mwenye mambo mengine tofauti. Kwa kweli akija hapa anafarajika kwa sababu ya mazingira yaliyo bora. Miti iko ya kuvutia, lakini na vile vile kuna baadhi ya miti iliyokuwa muhimu ambayo yana historia katika nchi hii, basi wana Migombani tuitafute na tuiweke, mikarafuu na baadhi ya miti mingine ambayo ina umuhimu. Hii tunaita Spice Island. Spice Island maana yake nini? Maana yake ni kisiwa cha viungo. Sasa hivyo viungo vyenyewe mtalii anapokuja katika eneo hili aione.
Watu wengi wamekuwa wakiangalia masuala ya kupata kipato zaidi, lakini wanabotaniki wameangalia swala la uzalendo zaidi, na ambalo ukiangalia katika maeneo mengi ya nchi hii yameshafutika. Watu wanaangalia kipato kwanza na uzalendo baadaye. Lakini sasa hapa Botanic ni kitovu cha uzalendo. Mstahiki Meya, wakati unatoa maagizo yako ya usafi madiwani wote wafanye, mimi naomba nikueleze kitu kimoja. Sisi wana Migombani tumejipanga ipasavyo na tuna wiki ya usafi kila mwisho wa mwezi, Jumamosi ya mwisho wa mwezi tuna wiki ya usafi ambayo wananchi wote wa Migombani wanashiriki katika usafi na Kilimani yake kwa ujumla. Na tuliweka agizo, asiyetia ya asiyokuja katika swala la usafi maana yake anatozwa faini ya shilingi 10,000. Mstahiki Meya, swala hili limetusaidia sana na wana Migombani wanaitikia, na leo ilikuwa ni siku yetu ya usafi, lakini imevunjika kwa sababu ya kuja kuwaunga mkono wenzetu wana Botaniki. Kwa hiyo watu wamerudi majumbani, lakini Jumamosi ijayo ni zoezi letu la usafi katika maeneo yetu, na tumepanga Jumamosi tutakuwa katika mtaro huu ambao mbali ya kwamba ni uko katika maeneo yetu, lakini umepewa ajira. Kuna watu ambao wanalipwa katika usafi huo, lakini usafi wake hauridhishi. Vijana hawa wa Botaniki wanajitolea, wameanza kujitolea kama mkurugenzi Serenge hapa alivyosema, wakiwa katika hali ngumu, na leo tunajivunia Botaniki hii. Haikuja kirahisi, wala muonekano huu haukuja kama hivyo unavyoona, lakini vijana hawa wanazidi kujitolea mpaka leo hii. Lakini basi sasa, mstahiki Meya, kupitia kwako basi tuone kwa vitendo kwamba eneo hili sasa linakuwa rasmi na watalii wanakuja kutembelea hapa rasmi, ili basi wana Botaniki waweze kufaidika na rasilimali hii ambayo Mwenyezi Mungu katujalia katika eneo hili.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.